Sijaja kuwapotezea muda. Ili nataka mnielewe vizuri kabisa. Sijaja kuwapotezea muda. Mimi ni mara yangu ya kwanza kuja hapa leo. Hapa ni eneo muhimu sana kwa uchumi wa taifa letu la Tanzania. Eneo hili ni eneo muhimu sana. Tanzanite ni ya kipekee. Serikali imetumia fedha, tumejenga ukuta, na lengo na makusudi makubwa ni kuona nchi yetu inanufaika na madini ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia. Tumejenga na masoko ili nchi yetu ipate mapato stahiki. Nitegemea pia hapa wadau mngeniambia, manake ninyi pia ni wadau, nini kiendelee kufanyika ili kuendelea kuongeza mapato ya nchi yetu ya Tanzania. Nimemleta RMO huyu makusudi, na sikukwambia wakati nakuleta hapa Nchagwa, nakwambia leo natoa siri hapa mbele ya watu. Nimemleta makusudi. Huyu alikuwa RMO wa Dodoma. Niliwaita ma RMO wote Mwanza. Nikamwambia kila mtu aniambie katika eneo lake. Kila mtu aniambie katika eneo lake anafanyaje kuiongezea mapato serikali ya nchi yetu ya Tanzania. Kila mtu kwa nafasi yake. Mimi mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimewekewa lengo la kukusanya shilingi trilioni 1. Ndio lengo langu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Ukiniona hivi na haa kwenye watoroshaji kule, maana ndio kipimo changu. Ndio kipimo changu. Mheshimiwa Doto amefanya sehemu yake, ametoa sekta hii katika kuchangia pato la taifa kutoka 7.4% mpaka 9.1%. Na malengo ya ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ni ikifika mwaka 2025 sekta hii iwe inachangia 10%. Wamebaki padogo, labda mimi niparudishe nyuma. Wamebaki padogo sana. Silali, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, silali. Mimi kila siku saa 9 usiku naamka, na imeshakuwa hivyo. Hata mnaja kunishtua, naamka mwenyewe. Maduhuli. Kama nina mtihani mkubwa ni mtihani wa maduhuli. Kwa hiyo niliwapa nafasi wote wakasema. Nilipomsikiliza Nchagwa akawa na kitu cha tofauti. Alitoka nje ya box. Alikuwa RMO wa Dodoma. Alitoka nje ya box. Ana kitu cha ziada. Pale pale siku alipomaliza tu, pale pale. Mimi nilikuwa naandika pembeni, nikaandika kabisa huyu anakwenda Mirerani.
Sasa.
Pale pale alipomaliza kuongea bila kuwasikiliza wengine waliofuata. Ingawa wengine wako wengi pia ambao wanafanya vizuri, lakini kuna kitu cha ziada. Cha pili, namleta hapa huyu ndugu zangu, mimi na maduhuli ya trilioni 1. Mimi sitaki kuhangaika na migogoro. Lazima nipate nafasi ya kufikiri vizuri kuipeleka sekta hii mbele. Mimi siwezi nikawa waziri wa mitobozano, sio kazi yangu kwa nafasi hii. Yaani siwezi nikawa waziri wa mitobozano. Na kazi kubwa zaidi ya kufanya. Chagwa, ndugu yangu, nimekuleta hapa, kazi yako ya pili ni hiyo. Sifa yake moja tu nataka niwaambie na muelewe vizuri kwa siku ya kwanza. Ni Mkuria, ni Mkuria, ni Mkuria.
Sawa sawa. Ana msimamo.
Lugha yake mtaizoea, lakini msimamo. Ndugu yangu, nimekuleta hapa hiyo, yaani mshindwe kabisa ndio mnifuate mimi mitobozano. Na nitaisemea, lakini nitakupa nini cha kufanya. Ili nikikuachia na nimekuachia vizuri. Nitalisemea mwishoni. Lakini yuko hapo kwa ajili ya jambo hilo. Sasa naomba niwaambie, kama kuna mtu nazo taarifa, msinitaka niwaambie, nafahamu njia nyingi sana. Nafahamu mbinu nyingi sana. Zingine Nchagwa zinawahusu watu wangu na nitawaondoa. Watu wangu nitawaondoa. Nitawaondoa kabisa. Nakupa nafasi uendelee kujifunza.
Lakini mimi ninazo taarifa. Mengine yanatokea ofisini kwangu mimi. Kama mimi naamka saa 9 usiku, alafu kuna mtu analala, anaamka saa 2, alafu ananufaika na ujanja ujanja, hawezi kuwa ananitendea haki mimi duniani wala mbinguni. Na mimi huyo nitaanza naye. Kwa nini? Nataka niwaambie ukweli kabisa. Nataka niwaambie ukweli. Kama mna janja janja za kutorosha na kuipotezea mapato serikali, ndugu zangu, najua sikutaka kuanza na ninyi huku, nitaka niwape muda mnione Kyela, mnione Chunya, mmeniona Kahama. Linalofuatia la Mirerani. Nataka niwahakikishie mnafahamu vitu vyote. Nawapa na siri wale ambao mnasafirisha kwa bodaboda kule Holili, kuna siku mtanikuta mpakani, nawaambia tu, kuna siku mtanikuta mpakani katika mavazi tofauti, lakini wale wa humu ndani mnaofanya hivyo, najua. Ombi langu kwenu, naanza na ombi, acheni. Ombi langu kwenu, acheni, vinginevyo utatafuta biashara nyingine ya kufanya. Mimi sitaremba, nitafanya suspension, nitafuta leseni. Nikifuta leseni na kublacklist, utatafuta kazi nyingine. Nataka niwaambie ukweli. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Ndio maana nimeanza na ombi, mtatafuta kazi nyingine ya kufanya. Kwa kama kuna watu wanaishi kwa ujanja ujanja mle ndani ya ukuta na mipango yenu mingine, nataka niwaambie kwamba mimi najua. Sikuja makusudi, ndio mara yangu ya kwanza leo. Na leo nimekuja kuwasikiliza. Lakini najua na nitafanya kikao kingine na brokers, nishafanya na ninyi Chamata pale Dodoma, lakini na dealers Tamida niliwaambia nitafanya nao kikao. Sijui kama mpo hapa, dealers mpo hapa ambao mko chini ya Tamida, nyosheni tu mikono. Mpo eh? Na nyie nitakuja kuzungumza nanyi. Najua ya kwenu huko pia. Nitapata nafasi nitazungumza nanyi. Naanza mapema kuwaambia ili baadaye tusilaumiane. Tumeelewana ndugu zanguni? Naanza mapema kuwaambia tusilaumiane. Kama mnafikiri kuna jambo serikali inaweza ikalifanya tukazuia utoroshaji, tukazuia biashara hii ambayo hainufaishi serikali, milango yangu iko wazi. Bahati nzuri Mwenyezi Mungu amenijalia masikio yangu ni makubwa sana kusikiliza na stahimilivu mkubwa sana wa kusikiliza. Sasa hauji kunishauri, hauji kuleta mapendekezo, alafu unafanya ujanja ujanja, mkono wa serikali utakutana. Yaani uyafanye haya mawili na utegemee rehema za Mwenyezi Mungu. Unishauri, ulete mapendekezo, alafu unafanya ujanja ujanja, mkono wangu utakutana nao. Mnaweza mkafikiri naongea kujifurahisha. Ndio maana nimeanza na ombi. Kwa hiyo mwafikishie salamu wengine wote. Na kesi na nina watu wako wengi sana. Na kwenda awamu kwa awamu. Wiki hii nishapeleka mahakamani kwa hujumu uchumi, na wiki ijayo pia napeleka. Nao orodha ya watu wako vituoni. Sio kila sehemu wanaendaga mwenyewe, lakini nao orodha. Mtakuwa mnaona kiwa wanakwenda mahakamani. Mahakama wakimaliza kazi yao tu, siku hiyo ya hukumu, na mimi nafanya kazi yangu, watafanya shughuli zingine. Kwa ndugu zangu, mimi ningependa niwe rafiki yenu, tufanye kazi vizuri, lakini mna nafasi ya kuchagua niwe mtu wa aina gani kwenu, na waachia ninyi mchague. Lakini mimi ningefurahi niwe rafiki yenu. Mkinitaka vinginevyo nitakuwa pia.